Karibu Tuzo Online.
Sports Extra Clouds FM ndo tunayo hivi sasa, na tumesikia ripoti ya Mkomwa, tumewasikia makocha wote wawili. Simba ushindi wa goli 3 dhidi ya Red Arrows ni mwanzo mzuri kwenye mechi ya mtoano, ukipata ushindi wa goli 3, kwa maana mpinzani wako inabidi yeye nyumbani afanye kazi ya ziada kushinda zaidi ya idadi hiyo ya magoli ili aweze kwenda hatua inayofuata.
Ya kabisa, na kiukweli ndio mtaji mzuri sana unaotakiwa kuwa nao ukiwa una mechi ambayo unaanza nyumbani kwenye hizi mechi za home and away. Kwa hiyo nafikiri Simba wamefanya kile ambacho wana Simba wengi walitamani kukiona, ambacho kinawapa matumaini ya namna ya kwenda katika mchezo ambao ni wa ugenini. Magoli matatu plus mkwaju wa penalty ambao pengine Bernard Morrison alikosa. Kwa hiyo walionyesha dhahiri kwanza ukitazama katika mchezo wenyewe kwamba wanahitaji kuwa na mtaji ambao utawafanya waende Zambia bila kuwa na pressure kubwa kwa upande wao. Kwa hiyo ili wamelifanya, na moja ya vitu ambavyo binafsi naona vilikuwa bora sana kwa Simba ni namna pia ya matumizi ya nafasi ambazo zilikuwa zikitengenezwa, pamoja na kwamba kulikuwa kuna mazingira kidogo ya uwanja kutokuwa na hali rafiki sana kutokana na mvua, lakini bado Simba ilionekana ilikuwa ni hatari mno inapokuwa kwenye zile mita kama 20 kutoka lilipo lango la Red Arrows. Walikuwa ni watu hatari sana. Ukitazama movement za Bernard Morrison zilikuwa zinaibomoa ngome ya Red Arrows kwa kiasi kikubwa katika mazingira ambayo hutegemei. Alikuwa na uwezo wa kuwafanya watu wawili mpaka watatu wawe bize na yeye, hali ambayo inatengeneza mianya pia kwa wachezaji wengine wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazingira mengi sana ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba Simba wamekuwa hatari sana kwenye eneo la mwisho la kikosi cha timu pinzani. Kwa hiyo mtaji wa magoli matatu ambao wamekuwa nao, kwangu mimi nafikiri ni mtaji mzuri sana wa kwenda nao ugenini, na kitu bora ni kwamba nafikiri wengi tunakumbuka kile ambacho kilitokea kwenye mechi yao dhidi ya Jwaneng, kile ambacho walipata ushindi ugenini wao wakaja kufungwa nyumbani.
Goli 2 wakaja wakafungwa nyumbani.
Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima upitie matatizo ili ujifunze kuwa imara zaidi. Wamepitia challenge ambayo naamini itawafanya hata katika mechi hii waende Zambia wakiwa na umakini wa hali ya juu, wakijua kwamba bado mchezo haujamalizika kama ambavyo ilitokea kwenye mchezo wao dhidi ya Jwaneng kwenye klabu bingwa.
Farhani ameshuhudia mchezo huu pale Benjamin Mkapa. Farhani, pamoja na burudani na ushindi ambao Simba wameupata, inawezekana labda pasinge kuwepo na mvua ingeonekana burudani nzuri zaidi, ama Simba wangeonyesha mchezo mzuri zaidi.
Kina nafikiri Red Arrows wameonekana ni timu nzuri. Simba wamecheza vizuri sana. Changamoto kubwa ilikuwa ni uwanja. Pasi zilikuwa zinapigwa nyingi zinaishia njiani, ikawa analazimika kucheza mipira mingi mirefu ama mipira ya juu ambayo haikai chini. Hii ndio ilikuwa inaifanya ama mchezaji awe na dribble, kukaa na mpira kwa muda mrefu, close ball control ili aweze kucheza mpira ambao anauhitaji. Kwa hiyo hii ilikuwa inachagizwa na namna ambavyo uwanja ulivyo. Kwa hiyo japo haikuondoa sana ladha ya mpira wa miguu kwenye mechi ya leo kati ya Simba na Red Arrows, mchezaji mmoja mmoja wa Simba ameonyesha ubora mkubwa sana. Bernard Morrison, man of the match performance kwa upande wangu. Rally Bwalya, Jonas Gerard Mkude walionyesha kazi kubwa sana. Aishi Salum Manula katika eneo la goalkeeping wameonyesha ubora mkubwa sana. Sehemu ambayo nafikiri kama collectively bado hamwezi kufanya kitu cha ziada, mchezaji mmoja mmoja anaweza akakupa kitu kuamua matokeo. Kwa hiyo nafikiri licha ya kwamba Simba walicheza kama timu, lakini mchezaji mmoja mmoja akaonyesha kitu na wakapata matokeo. Although pia ubora wa Red Arrows hatuwezi kuwadharau moja kwa moja, opponents walionyesha kitu, waliwadominate Simba kwa kiasi fulani dakika za mwanzo kabisa za mchezo, lakini Simba walipokuja kuwasoma vizuri wakatumia mapungufu ya Red Arrows, mipira mirefu, dribbling, kulisaka box, wakapata matokeo.
Njege, tunaweza tukasema Simba sasa imerejea kwenye kiwango chake, pressure imeisha, ule ubora wa Simba sasa umekwisha rejea, wamerudi kwenye hali ya kawaida baada ya mtikisiko hapa na pale, hususan kuondolewa klabu bingwa, kama vile walikuwa wanaonekana wamepotea na hata mechi zao walikuwa kwenye pressure kubwa, kama vile Simba wamerelax hivi sasa.
Ya, kuna namna ambavyo inaonekana kuna mabadiliko ambayo yanaonekana kwa upande wa hiyo hali ya pressure ambayo wanasema class is permanent, form ndio temporary, inaweza ikawepo, inaweza ikapotea, lakini daraja linabaki kuwa pale pale. Na nadhani ndicho ambacho kwa sasa ni usemi sahihi zaidi kwa Simba, kwa sababu namna ambavyo msimu ulianza kwao Ulianza pressure ikiwa kubwa kama unavyosema, na yale mabadiliko ya timu kuondokewa na baadhi ya wachezaji ikawa inahitaji muda kidogo ili walimu ama benchi la ufundi liweze kupata shape nyingine mpya nzuri ambayo itaifanya timu iendelee kuona maisha ambayo yamezoeleka. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo yalifanya mwanzoni mwa msimu. Unajua ubaya ni kwamba shabiki yeye huwa hana subra, anachotaka ni matokeo tu ya ushindi uweze kupatikana, maisha yaendelee. Haya mengine yeye anakuwa hayamuhusu sana, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa sasa mabadiliko ya benchi la ufundi yamejitokeza na mambo mengine mengi hapa katikati yametokea, kuondolewa klabu bingwa imefanya sasa ile hali ya utulivu kurejea. Hakuna tena pressure ambayo wamebebeshwa wachezaji ambao ni kubwa, wanacheza wakiwa free. Nimeona hata kwa mfano pamoja na mazingira ya mvua, lakini bado walikuwa hawaonekani Simba kama ni timu ambayo inacheza kwa hofu sana, na ndio maana nilisema mwanzoni hapa kwamba wameonekana kuwa tishio sana wanapokuwa mbele ya lango la timu pinzani. Leo hakukuwa na mazingira yaliyokuwa yanaonyesha nafasi nyingi za wazi zilizokuwa zinapotea. Kwa mfano, kwa kumbukumbu ya haraka unaweza kukuta nafasi clear kabisa iliyopotea, nadhani ni ile ya mwisho ya Bernard Morrison baada ya pasi ya Peter Banda.
Ya Banda.
Lakini ukiangalia sehemu kubwa ya mchezo, nafasi ambazo walikuwa wakizipata zilikuwa zinaonekana zinakwenda kutumika ipasavyo. Kwa hiyo zote ni ishara za kwamba kuna hali ya kujiamini tayari imerejea kwenye timu, na nadhani pia kitu kizuri naona mwalimu ameanza maisha mapya, kwa maana hata wale wachezaji ambao walionekana kama tayari wao wamewekwa kwenye sehemu yao, yani wao kuwaona wanaingia kwenye kikosi imekuwa ni nadra. Amechagua kuanza nao maisha mapya. Tunamuona mtu kama Ibrahim Ajibu leo ameingia, amepewa dakika za kucheza. Jonas Mkude anaonekana kabisa amekuwa injini kwenye eneo la midfield, amekuwa pamoja na changamoto ya uwanja kutokuwa mwema sana leo kutokana na mvua, lakini bado Jonas Mkude alionekana anapiga pasi sahihi katika nyakati zote ambazo mchezo ulivyokuwa tangu unaanza mpaka anamaliza, pamoja na kwamba wachezaji wengine walikuwa wana struggle kutokana na mazingira ya maji uwanjani, lakini bado yeye alikuwa anaonekana anafanya vitu vyake kwa ubora wake pia.
Sawa, tumeangalia mchezo Privat Inyo, tunaungana na wewe na tuambie mtazamo wako. Tumeona Pablo kaanza mechi ya kwanza anashinda goli 3 pale Mwanza, mechi ya pili leo kwa Mkapa anashinda pia goli 3. Kuna mabadiliko ambayo unayaona Simba ya moja kwa moja baada ya kumbadilisha kocha Privat?
Kazuzu, kuhusu mabadiliko ya kimbinu, naona kwa kiasi kikubwa. Unajua, wengi tulikuwa tunaamini changamoto ambayo Didi Gomez alikuwa akikutana nayo ilikuwa ni mabadiliko ya kiufundi baada ya kuondoka kwa wachezaji wawili ambao walikuwa wanaongoza kwa kutengeneza magoli katika klabu ya Simba, lakini tumeona Pablo ameweza kupata magoli 6 akiwa na kikosi kile kile, tena akirejesha baadhi ya wachezaji ambao hivi karibuni wamekuwa wakiwa hawatumiki sana, mtu kama Mkude, lakini vile vile tumeona mtu kama Ibrahim Ajib na ameanza kupata nafasi.